Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya U Mwendo Gani Nyumbani, napenda nikukaribishe tena katika siku hii ya leo ambapo tunakwenda kujifunza Danieli sura ya pili. Wakati uliopita tulijifunza utangulizi katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Tulikuwa tumetazama ya kwamba Danieli sura ya kwanza inajenga msingi kuielewa Danieli yote kuanzia sura ya pili mpaka sura ya 12. Tuligundua ya kwamba sura hizo zote nilizozitaja zinalenga juu ya urejeshwaji na urejeshwaji wa mambo manne, yaani ufalme, mfalme, patakatifu pamoja na raia kurudi nyumbani. Sasa leo tunaendelea tena katika sehemu nyingine ambapo tutajikita zaidi katika Danieli sura ya pili. Ni kuombe ufuatane nami kila kipengele ili usipitwe na kitu chochote kile, na kile ambacho Mungu amekusudia tujifunze katika siku ya leo, basi nawe uwe miongoni mwa watu ambao watajifunza hicho kitu. Leo nitoe kichwa cha somo siku mataifa yatakapovunjika au siku mataifa yatakapovunjwa vunjwa. Kama unaweza kaandika kichwa hicho. Tutaendelea kujifunza kutokana na kichwa hicho mpaka tutakapofika hitimisho la somo letu la leo. Sasa mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa tumetazama yale mambo manne ambayo tulisema Daniel imejikita katika mambo hayo, yaani urejeshwaji wa ufalme, mfalme, patakatifu pamoja na raia kurudi nyumbani. Leo tunapotazama katika Daniel sura ya pili, tutagundua ya kwamba sura ya pili inaanza na kipengele namba 1 kabisa, kipengele cha ufalme. Kwa hiyo Daniel sura ya pili inazungumza juu ya ufalme unaokuja. Kwa hiyo utakaposoma vipengele vingi ndani yake vilivyowekwa hapo, tutatazama sanamu hapo na maelezo mengi yanayojitokeza katika sura hiyo ya Danieli sura ya pili, lakini mwisho wa yote tunaishia kujua ya kwamba Danieli sura ya pili inalenga juu ya ufalme unaokuja. Tulisema mwombaji alikuwa anaomba maombi na akitazamia urejeshwaji mahalia, lakini Mungu anajibu maombi hayo wakati urejeshwaji wake ukiwa ni wa kiulimwengu mzima. Kwa leo tunazungumza juu ya ufalme unaokuja kwa dunia yote. Hatuzungumzi juu ya ufalme kwa Yuda tena, kwa sababu Mungu anarejesha ufalme wake kwa sayari yote dunia. Kwa hiyo Daniel sura ya pili, mtazamaji na msikilizaji, inazungumza juu ya ufalme unaokuja. Sasa nilikuwa najaribu kutafakari pamoja na kuichambua yote Daniel sura ya pili. Niliona ya kwamba hapo yanatajwa mambo makubwa matatu. Yaani ukianza lile fungu la kwanza katika Daniel hiyo sura ya pili mpaka utakapokoma lile fungu la 49, kuanzia fungu la kwanza mpaka lile fungu la 49 kwenye Daniel sura ya pili, yako mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni siri kuhusu wakati ujao. Hawajapewa waliomkataa Mungu, yaani waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo. Kiujumla hao ni wapagani. Siri kuhusu mambo yanayokuja hawajapewa wapagani. Siri hizo anazo Mungu mwenyewe, na kama akiamua anawapatia watu wake manabii. Kwa hiyo kama unahitaji kujua siri za kesho, watafute wanaomcha Mungu. Ukienda kwa wapagani utakuwa unapoteza wakati bure, kwa sababu hao hawajajaliwa kuzijua siri za mambo yajayo. Kwa hiyo kipengele namba 1 katika Daniel sura ya pili hapo ni siri kuhusu wakati ujao, ziko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Lakini jambo la pili lililopo hapo ni ratiba ya falme zitakazotangulia kabla ya ufalme unaokuja haujasimama. Yaani ufalme wa Mungu haujasimama. Iko ratiba hapo imetolewa. Na jambo la tatu ni muda ambao ufalme huu unaokuja, yaani ufalme wa Mungu, muda ambapo utasimama, lakini pia na urefu wake kuitawala dunia hii. Utatawala kwa muda gani? Imetajwa hapo. Yako mambo matatu.
Sasa hebu tuanze katika Danieli sura ya pili na lile fungu la kwanza. Danieli sura ya pili na lile fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Hapa nahitaji nikupatie kitu fulani ambacho yumkini hujawahi kujifunza. Kumbuka ya kwamba Biblia hapa inasema mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza. Hebu fikiria, hesabu hii inakuwaje? Kwanza kwenye Daniel sura ya kwanza alituambia kwamba mwaka wa tatu wa Yehoyakim Nebukadreza mfalme wa Babeli. Tafsiri yake ni kwamba wakati Yehoyakimu yuko mwaka wa tatu wa kutawala kwake, Nebukadreza alikuwa naye ni mfalme huko Babeli. Alafu anakwenda katika huu mwaka wa tatu wa Yehoyakimu, anakwenda Yuda, anauhusuru mji wa Yerusalemu. Alafu anachukua mateka. Baada ya kuwachukua mateka, yuko Daniel ndani yake, yuko Shadrach, yuko Meshach, yuko Abednego. Sasa hawa watatu wanachukuliwa kwenda kusoma pale Babeli. Wanasoma miaka mitatu wanamaliza. Sasa kama hawa wanasoma miaka mitatu, tayari Nebukadreza tena na yeye miaka yake ya kutawala imeongezeka. Halafu miaka mitatu imeisha ya hawa vijana kusoma pale Babeli, kisha Biblia inakwambia mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto, ndoto ambayo ilitafsiriwa na Danieli baada ya kumaliza miaka mitatu. Si kama unanipata ninachokimaanisha mtazamaji na msikilizaji. Yaani huyu amekwenda kuchukua mateka, hawa mateka wamekaa miaka mitatu, wamesoma miaka mitatu wamemaliza. Alafu wakati huo baada ya kumaliza masomo yao, Nebukadreza anaota ndoto. Na hiyo ndoto naambiwa anaota ni mwaka wa pili wa kumiliki kwake. Inawezekanaje? Yaani watu wakae miaka mitatu, huyu mfalme akiwa anawaongoza kwa muda wa miaka mitatu, wanakaa miaka mitatu wanamaliza. Halafu akishamaliza wanakwenda kumtafsiria ndoto, na hiyo ndoto naambiwa aliota mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme. Inawezekanaje? Hapa itakuwa ni fumbo ambalo pengine hujawahi kujifunza. Sasa naomba nikuambie katika kipengele hiki ili usipate shida unapojifunza unabii wa Daniel. Sasa wakati Yehoyakim yuko mwaka wa tatu, Nebukadreza anatajwa kwamba alikuwa ni mfalme na yeye katika Babeli, na ndio mwaka aliyokwea kwenda kuipiga Yuda. Sasa mtego ulioko hapa ni kwamba zamani walikuwa na mtindo wa kuhesabu miaka ya wafalme, mtindo ambao ulikuwa unaitwa mtindo jumuishi. Yaani kwa maana ya kwamba mzazi anapojiandaa kuachia dola kwa mtoto wake, basi kuna miaka mtoto alikuwa anakaribishwa ikulu, anatawala pamoja na baba yake. Kwa hiyo ingawa baba ndiye mfalme, lakini pia hata mtoto na yeye pia alikuwa anahesabiwa kama mfalme. Kwa mtu anayehesabu miaka ya kutawala kwa mfalme angeweza kuanza kuhesabu kwa kuanza na miaka ile ambayo alitawala akiwa na baba yake, au angeanza kuhesabu miaka ya mfalme huyu baada ya baba yake kufariki, pale alipoanza kutawala yeye mwenyewe akijitegemea. Kwa hiyo sasa fumbo lililoko hapa ni hili: Nebukadreza anapokwenda kuivamia Yuda, aliyekuwa anaitawala Babeli alikuwa ni baba yake Nabopolasa. Yeye alikuwa anashirikishwa kwa sababu Nabopolasa alikuwa anajiandaa kuiacha dola mikononi mwa Nebukadreza. Kwa hiyo wakati Nebukadreza anakwenda kuipiga Yuda mwaka wa 606, ni maelekezo ya baba yake ambaye bado alikuwa hajaachia dola, bado hajafariki, lakini alikuwa anamwandaa Nebukadreza kuwa mfalme katika Babeli. Kwa hiyo mwaka 606 kama utatumia mfumo jumuishi, yaani kuhesabu miaka ambayo mfalme alitawala pamoja toka alipoanza kutawala akiwa na baba yake, basi waweza kusema Nebukadreza alianza kutawala mwaka 606, ingawa huo mwaka baba yake alikuwa bado yuko hai. Kwa hiyo utakapokuja mwaka wa 606 kuja mwaka 605, Mwaka mmoja. Kutoka 605 kuja mwaka 604 ni mwaka wake wa pili. Kuja 604, kutoka 604 kuja 603 ni mwaka wake wa tatu. Na huo ndio mwaka ambao Daniel na wenzake walimaliza masomo. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa tatu wa Nebukadreza kama ukihesabu kwa kujumuisha na mwaka ambao alitawala akiwa na baba yake. Lakini historia inaonyesha ya kwamba baba yake alifariki mwezi wa 8 ama Agosti ya mwaka wa 605. Kwa hiyo hapo ndipo Nebukadreza alipoanza kutawala yeye peke yake. Kwa hiyo kama usipotumia mfumo jumuishi ni kusema kwamba Nebukadreza alianza mwaka 605 kuja mwaka 604 ilikuwa ni mwaka wake wa kwanza. Kutoka mwaka 604 kuja 603 ilikuwa ni mwaka wake wa pili. Kwa hiyo wakati ndoto inaotwa mwaka 603 ni mwaka wake wa pili kama haujatumia mfumo jumuishi. Lakini tayari ni miaka mitatu ya kumiliki kwake kama ukitumia mfumo jumuishi, ukihesabu na mwaka ule ambapo baba yake naye alikuwa akitawala. Kwa hiyo ninaamini umelielewa fumbo la Daniel 2 fungu la kwanza. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Kwa hiyo huu mwaka wa pili wa Nebukadreza ni mwaka wa 603. Lakini hapa inatajwa bila kujumuisha mwaka wake aliyotawala akiwa pamoja na baba yake Nabopolasa, kwa sababu kama ungejumuisha mwaka huo basi ungeanza kuhesabu kuanzia mwaka 606 ambapo tayari ni miaka mitatu, ni sawasawa na wale vijana walikuwa tayari wamemaliza miaka mitatu toka walipochukuliwa mateka, kwa sababu Nebukadreza aliwachukua mateka wakati baba yake bado yu hai. Kwa hiyo tayari ni miaka mitatu toka uvamizi, yani 606 kuja mwaka 603, vijana wameshamaliza kozi ya miaka mitatu, tayari wanakumbana na jambo la ndoto ya Nebukadreza ambaye na yeye pia ni miaka mitatu imepita toka alipovamia, lakini alipoanza kutawala yeye mwenyewe bila baba yake, baba yake akiwa kaburini, sasa ni mwaka wake wa pili wa kumiliki kwake. Sasa hebu tuje katika haya mambo matatu yanayotajwa katika Danieli 2 ambayo inazungumza juu ya ufalme unaokuja. Jambo la kwanza nimesema Danieli 2 inaonyesha kwamba siri kuhusu mambo yajayo hawajapewa wapagani. Na hayo, hebu tazama jinsi kisa kinavyokwenda, utagundua ya kwamba kuwatumainia wasiomcha Mungu kwa ajili ya kuuliza mambo yajayo ni kupoteza wakati tu. Anasema fungu la pili, Danieli 2, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, "Ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake." Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu. Hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo. Neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Sasa mtazamaji na msikilizaji, ikiwa unatumainia waganga na wachawi na wasihiri Juu ya kubashiri mambo yako yanayokuja, unapoteza wakati, unapiga mbizi kwenye mchanga. Historia inaonyesha kwamba waliodai kufanya hivyo zamani walikabiliwa na kifo. Walijitangaza sawa na walijiheshimisha mbele ya mfalme Nebukadreza kwamba wao wanaweza kutambua mambo yaliyofichilika, mambo ya siri. Lakini ukweli ni kwamba mambo ya kesho anayajua Mungu mwenyewe. Usipoteze wakati. Acha kutumainia waganga na wachawi. Makundi haya yanatajwa hapa, makundi manne: waganga, wachawi, wasihiri na Wakalidayo. Hawa ni akina nani? Kwa lugha rahisi tu, kwa sababu pengine misamiati inaweza ikawa migumu kwako, lakini kwa lugha rahisi ni kwamba waganga wanaotajwa hapa ni watu wanaofanya mazingaombwe. Lakini wachawi wanaotajwa hapa ni wale wanaokutabiria tabia yako pamoja na kukutabiria nyakati zako za baadaye. Wanakwambia wewe na kutabiria utakuwa mtu fulani. Hao ni wachawi tu. Lakini wasihiri ni watu wenye matunguli. Leo ni watu wenye vibuyu, wanapiga uaguzi kwa kupitia matunguli yao hayo. Lakini wanaotajwa kama Wakalidayo ni wale waliokuwa wanadai kwamba wao wana uwezo wa kuwasiliana na miungu na wakapewa siri ambazo binadamu wa kawaida hawezi kuzijua. Lakini Nebukadreza aliota ndoto. Ile ndoto ilimuhangaisha na usiku wote alikosa usingizi. Na hiyo ndoto aliisahau. Unajua ni Mungu alikuwa anaongoza. Ni Mungu aliyefanya Nebukadreza aisahau ile ndoto kwa sababu alikuwa anahitaji kutangazia umma ya kwamba siri za mambo ya kesho ni yeye tu anayejua na wala sio mwingine. Kwa akamsahaulisha Nebukadreza. Halafu Nebukadreza kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba siri za mambo yajayo haziko mikononi mwa Mungu ila kwa makundi haya, basi Mungu akasema sawa, hebu fanya sasa. Akawaita waganga na wachawi na wasihiri na hawa wanaoitwa Wakalidayo. Jamani, nimeota ndoto. Na hii ndoto ilinitesa sana wakati wa usiku. Na usingizi ulitoka. Hiyo ndoto nimeisahau. Naomba mniambie tafsiri yake. Na mkiniambia, mtaendelea kupewa heshima nyingi. Nitawapa na vitu vingi na zawadi, ikiwezekana na mamlaka mtapewa. Hawa watu wanaanza sasa kufanya mambo yao. Kila walipojaribu ilishindikana. Mungu alikuwa amedhihirisha mamlaka yake kwamba mwanadamu si lolote. Mwanadamu ni mvuke tu. Hawezi kujua mambo ya kesho. Ikiwa hajijui yeye mwenyewe vizuri, atawezaje kuyajua mambo ya kesho? Kila walipojaribu ilishindikana. Ndipo sasa Nebukadreza anagundua ya kwamba hawa watu walikuwa ni waongo, walikuwa matapeli tu. Sasa anatoa amri ya kwamba wauawe. Hebu tazama fungu linalofuatia, lile fungu la 12. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Sasa Danieli hawakuwepo kwenye interview, hawakuwepo kwenye kuambiwa nini kimejili. Lakini kwenye saa ya kuuawa walitafutwa. Unajua ni kana kwamba walipuuzwa tu kwamba tuambiwe sisi watu ambao tuna uwezo, achana na hawa ambao hawawezi huko. Walidharauliwa namna hiyo akina Danieli. Lakini sasa wale waliodharauliwa ndio waliobeba siri. Kwa hiyo kwenye kuambiwa hawakuitwa, lakini saa ya kuuawa akasema tafuteni mwenye hekima yeyote, alikuwepo hakuwepo, akauawe. Kwa hiyo kama hukuwepo, tafsiri yake uliwakilishwa na wenzako waliokuwepo. Daniel na wenzake, yani Hanania, Mishaeli na Azaria, wakatafutwa ili nao waweze kuuawa. Sasa Biblia inasema wanaomcha Mungu wana uhakika na safari yao ya imani, huwa hawababaishi na mambo yoyote ya kitambo tu. Hebu tazama fungu la 14, ndipo Daniel kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonesha mfalme tafsiri ile. Kwa hiyo Danieli ndio anaambiwa sasa, wakati tayari amri ya kwenda kuuawa imetangazwa. Ndio Danieli naye anaambiwa sasa, bwana, amna namna, waliokuwakilisha kule wameshindwa. Kwa hiyo inatakiwa tu muuawe. Ikiwa wale wanaoaminika wameshindwa, iwe na nyinyi. Kwa hiyo muuawe tu. Danieli Kwa hadhari na busara anasema, mfalme, nipe muda. Haya mambo anayashikilia Mungu. Na wewe kwa sababu umemkataa Mungu, tuachie sisi ambao tunamwamini huyu Mungu. Atatupa siri nyingi. Na leo napenda niwaambie watazamaji na wasikilizaji, ikiwa huamini juu ya jayo kwamba Mungu ndiye anayeongoza, acha basi wale waliomchagua Mungu katika maisha waendelee kumwamini. Na utaendelea kutapatapa mpaka utakapoona umepoteza dira, ndipo utakapoona faida ya kuweka tumaini kwa Yesu. Na kushauri, na kusihi, na kualika, mpe Yesu maisha. Mwamini, mtegemee. Yeye ndiye anayeshikilia nyakati zijazo. Wazungu anasema he holds the future. Yeye anashika wakati ujao, na sio waganga na wachawi au watu ambao wanapoteza watu katika siku hizi za leo. Hoja namba 1, mtazamaji na msikilizaji, imeisha. Mambo yajayo anayashikilia Mungu mwenyewe. Wale waliomchagua Mungu anashare nao siri za mambo yajayo. Kwa Mungu anashika wakati ujao, lakini siri hizo anawafunulia wale waliomchagua. Na ndiyo maana wale ambao wanatarajia kuja kwa Yesu mara ya pili, siri hiyo wanaijua. Na nyakati zinavyozidi kwenda na matukio yanapozidi kutokea katika sayari yetu, wao wanajua ukaribu jinsi ulivyo kuelekea katika nchi ya ahadi. Lakini wale ambao wanategemea ramli, wanategemea uganga na uchawi, wao wanajua tu ndio kwanza kuna kucha. Lakini wale walioweka tumaini kwa Yesu wanajua jua linakwenda kuzama na Yesu anakaribia kurudi. Twende kipengele namba 2 ambacho ni ratiba ya ufalme wa Mungu utasimama lini, kwenye Danieli hii 2. Kumbuka hatutatumia muda mwingi kwa ajili ya kutazama mambo ambayo sio ya msingi hapo. Jambo la msingi ni ufalme unaokuja. Twende ratiba, ni lini utasimama ufalme huo? Tuanze fungu la 36. Fungu la 36 katika Danieli 2 anasema, hii ndiyo ile ndoto nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Kumbuka hapa Nebukadreza, Danieli ameenda amemuomba Mungu akishirikiana na wenzake Hanania, Azaria na Mishaeli. Wamemuomba Mungu naye amemuotesha Danieli ndoto kama alivyokuwa ameiota Nebukadreza. Halafu si hivyo tu, amempatia na tafsiri yake. Sasa Daniel anasema hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto, nasi tutaihubiri mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa falme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Hapa anazungumza na Nebukadreza ambaye ni mfalme wa Babeli. Kumbe hata wasiomcha Mungu mamlaka wanapewa na Mungu mwenyewe. Yaani wewe unayenitazama, hata kama wewe hukanyagi makanisani hata kidogo, na pengine unaona ni upuzi kuamini katika Kristo, lakini hiyo mamlaka ulio nayo ni Mungu aliyekupa. Na siku akikunyang'anya atakunyang'anya tu. Na anaweza kukustopisha usimalize hata muhula, ukalala mauti kabla hujamaliza. Faida ipo kwenye kumwamini Yesu, ingawa huioni, lakini nakusihi muamini Kristo na unyenyekee mbele zake. Anasema, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Sasa kumbe ndoto yenyewe ilihusu sanamu, na hiyo sanamu ilikuwa ya madini mbalimbali. Unaambiwa kichwa kilikuwa ni dhahabu, na hicho kichwa kiliwakilisha ufalme alioutawala Nebukadreza, na huo ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Kwa mtazamaji na msikilizaji, sanamu ya Danieli 2 ambayo ni ratiba ya falme zinazotangulia kabla Mungu hajasimamisha ufalme wake, hiyo sanamu inataja ni falme kadhaa. Na ule ufalme wa kwanza ni ule ambao ulikuwa madarakani wakati Daniel alipoonyeshwa maneno haya. Kumbuka alikuwa anazungumza na Nebukadreza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahitaji kutoa ramani ya falme tangu wakati wa Danieli mpaka muda utakapokuwa umekwisha. Historia katika dunia hii inazunguka kuelekea kusimama kwa ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo historia kubwa ya kuitazama. Leo watu wanatazama mambo ya sayansi na teknolojia, wanaigawa dunia kutoka katika enzi za ujinga kuja katika enzi za ustaarabu, lakini sayari yetu inasafiri kutoka kwenye falme zilizopita kwenda katika ufalme utakaosimama katika dunia hii. Kwa hiyo Nebukadreza anaambiwa wewe ni kichwa cha dhahabu.
Kwa ufalme wa Babeli ndio uliowakilishwa na ile dhahabu katika ndoto ile ya sanamu ya madini ya aina mbalimbali. Sasa unapoendelea tena, fungu la 39 anasema, baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Mtazamaji na msikilizaji, unapotoka katika kichwa cha madini ya dhahabu, yalikuwa yanafuata madini ya fedha ambayo yalichukuliwa na mikono pamoja na kifua. Ilikuwa ni madini ya fedha. Unaambiwa huo ulikuwa ni ufalme namba 2 ambao ungeiangusha Babeli. Na historia inaonyesha kwamba mwaka wa 539 Oktoba 13 Babeli ilianguka. Ufalme wa Nebukadreza ambao baadaye hakutawala yeye, waliendelea kumpokea wafalme wengine wengi. Ufalme huo ulianguka chini. Na ufalme uliofuatia baada ya hapo ni ufalme wa Umedi uliokuwa umeungana na Uajemi kutengeneza ufalme mmoja. Kwa hiyo tayari historia inahama kutoka kwenye kichwa cha dhahabu inakuja kwenye fedha, ambayo ni kifua pamoja na mikono, madini ya fedha. Huo ni ufalme wa Umedi na Waajemi uliowanyang'anya Babeli mamlaka mwaka wa 539. Kwa kuanzia mwaka 539 unachukua historia hiyo inachukuliwa na ufalme wa Umedi na Uajemi mpaka mwaka wa 331. Mwaka 331 tayari ulianza ufalme wa tatu katika dunia hii. Na huo ufalme unaambiwa ufalme mwingine wa shaba unakuja kwenye tumbo na kiuno cha ile sanamu, yalikuwa ni madini ya shaba. Nayo yalikuwa yanawakilisha ufalme namba 2, namba 3 ambao ni ufalme wa Uyunani ulioongozwa na Alexander Mkuu. Nakumbuka Alexander alifundishwa na Aristotle. Akiwa na akili sana darasani, Aristotle akambatiza akasema, this is the great Alexander. Huyu ni Alexander Mkuu, mwenye akili, mwenye ambaye ni genius. Kwa hiyo unapotoka Babeli, madini ya shaba, madini ya dhahabu kichwa, unakuja Umedi na Wajemi, madini ya fedha kifua pamoja na mikono, unakuja namba 3 tumbo na kiuno, madini ya shaba, ufalme wa Uyunani. Na kisha historia inaendelea katika lile fungu la 40, anasema na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na huvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivyo vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Hilo ni fungu la 43, nimemaliza hapo. Sasa mtazamaji na msikilizaji, historia inakuja katika ufalme namba 4. Ratiba hiyo inazidi kuwekwa wazi. Mungu anatupa ratiba. Ufalme namba 4, historia inaonyesha kwamba ulikuwa ni ufalme wa Kirumi. Huu ndio ulioiangusha Uyunani ambayo ilitawala kuanzia mwaka 331 kabla ya Kristo hajazaliwa. Hii miaka yote naitaja ni KK, kabla ya Kristo au BC, before Christ. Mwaka 331 Yunani katawala, ikaangushwa na Warumi mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo mwaka 168 BC au KK ni mwaka ambapo Rumi inaanza kutawala. Na hiyo katika sanamu ile ya Nebukadreza iliwakilishwa na miguu ya chuma. Ingawa kwenye nyayo kule unaambiwa kulikuwa kumegawanyika, nusu ilikuwa ni chuma na nusu ilikuwa ni udongo. Kwa hiyo huku kuanzia kwenye kiuno hapa kushuka chini kwenye miguu ilikuwa ni chuma, lakini kwenye unyayo ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Hii ni kusema kwamba ratiba ya falme 4 inatolewa, na baada ya hapo ufalme wa Mungu utasimama. Babeli ilipita, Umedi na Waajemi ilipita, Uyunani ilipita, Rumi katika sehemu ya mguu wote ilishapita, na sasa tupo katika nyayo, kwa sababu historia ilionyesha ya kwamba baada ya yale madini kufika kwenye, baada ya ile sanamu kujionesha katika madini yake na kisha kuishia na chuma pamoja na udongo katika nyayo, baada ya hapo haikuwa na sehemu nyingine zaidi ya fungu la 44 linavyosema hivi: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Sasa msikilizaji na mtazamaji, historia ilikuwa inataja falme nne ambazo zitatangulia kabla Bwana hajausimamisha ufalme wake katika dunia hii. Nimesema Babeli ilipita, Umedi na Wajemi ilipita, Uyunani ilipita, na Rumi ilipita katika sehemu yake ya mguu. Kilichobakia ni kwenye nyayo, ambako nusu chuma na nusu udongo. Na kama hujui nyayo ni nini, kwanza ukizungumza Rumi unazungumza bara la Ulaya. Leo tunaita Ulaya, Ulaya iliyogawanyika yenye mataifa mengi yanayotengeneza euro. Zamani ilikuwa ni imeunganika kuwa dola moja. Hiyo ndiyo miguu ya chuma. Lakini mwishoni unaambiwa haitakuwa imeunganika tena kama dola moja, isipokuwa itakuwa imegawanyika, ndani yake kukiwa na mataifa yenye nguvu na mataifa yaliyo dhaifu. Ndiyo Ulaya ya leo. Mataifa mengine ni chuma na mataifa mengine ni udongo. Hii inaonyesha wazi ya kwamba Mungu alitabiri matukio, na hakika tunayo sababu ya kuamini matukio. Sasa kipengele namba 3 ni ujio wa ufalme wa Mungu ambao utakuja hivi karibuni, kwa sababu tayari tuko mwishoni mwa ufalme wa nne unaoitawala dunia hii. Hii ni Roma, hii ni Rumi, lakini Rumi iliyogawanyika yenye mataifa mengi mengi. Leo ulimwengu wa magharibi ndio unaoitawala dunia hii. Tutakapoendelea huko katika Daniel sura ya 7 tutatambua ya kwamba haya mataifa mengi yaliyoko barani Ulaya ambayo ni Rumi iliyogawanyika kwa leo yameikabidhi tena taasisi nyingine ya magharibi ama ya Ulaya ambayo yenyewe inaiendesha dunia katika mlango wa kidini. Basi itaendelea kutawala mpaka Yesu anapoonekana mara ya pili. Dunia itakuwa chini ya taasisi hiyo ya kidini, na Yesu akionekana ataikuta inaendelea kuitawala dunia hii. Kwa hiyo tunaiona ratiba sasa kwamba ufalme wa Mungu upo karibu kusimama. Mtazamaji na msikilizaji, Yesu yu karibu kuja kusimamisha ufalme wake katika dunia hii. Amini injili hii. Na tunaambiwa urefu wa utawala huo unaokuja ni milele na milele. Hakuna ufalme utakaonyemelea kutishia ufalme wa Mungu, kwa sababu atakaporudi Yesu, falme zote za dunia zitavunjwa vunjwa, zitaangushwa chini, utabaki ufalme wa Mungu, nao utasimama milele na milele. Kwa sasa tumeikaribia sana nchi mpya. Tumekaribia sana uzoefu mpya. Tumekaribia sana urejeshwaji. Tumekaribia sana nchi ya ahadi. Tumekaribia sana nyumbani. Ufunuo 11:15 anasema, Ufunuo 11 fungu la 15, Yohana aliandika maneno haya, Ufunuo sura ya 11 na ile fungu la 15, anasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Tumekaribia sana nyumbani. Ninasikitika kusema hizi falme tunazoziona leo na mataifa tunayoyaona leo ni ya muda tu. Ratiba zake zinakwenda haraka kutimia na miisho yake inakaribia. Furahi kwa ajili ya ujio wa ufalme wenye haki utakaotawaliwa na Kristo mwenyewe. Tunaishi katika sayari ambayo haina haki. Mateso na uonevu kila kona. Watu wanalia, machozi yanatiririka. Kila mahali mwa sayari watu wanalia. Anga yake haikaliki, dunia haikaliki. Watu wanalia, Wanapoteza ndugu zao, machozi kila wakati, ardhi na meza ndugu zetu kila wakati, ajali haziishi barabarani, mochwari maiti kila wakati zinaingizwa, misafara ya mazishi kila wakati, vilio. Twende wapi? Yesu anakuja kurejesha ufalme wake katika dunia hii. Uwe tayari kumpokea na uwe tayari kuwa raia anapokuja katika dunia hii. Bwana akubariki. Tukutane katika somo linalokuja na kwa heri.